Nyamazeni wote. Matarumbeta zimeni.
Kwa hiyo tunategemea atakabidhi mwisho mwezi Agosti mwaka. Rais, kwa imekuwa kubwa sana kwa sababu mpaka sasa hivi mkandarasi pamoja amefikia hatua 84, lakini sisi tumeshamlipa asilimia 88 ya mradi wote, na gharama yote ya mradi huu ni dola za Kimarekani milioni 46.9, takriban milioni 111 Tanzania kwa rate, lakini mpaka tumeshamlipa dola milioni 41.3 ambayo ni takriban bilioni 98, na mtiririko wa pesa umekuwa mzuri, ndio maana hata utekelezaji wa mradi umekwenda kwa haraka sana, na hatuna sababu yote kwa nini mkandarasi tusikabidhi, kwa sababu pesa tumelipa na vifaa vimeshaendelea kuingia nchini. Meli itakapofika itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo, ikiwemo magari 20 yakiwepo malori matatu. Lakini pia itakuwa na uwezo wa kutembea noti 14 kwenda kwenye kwa mwendo huu inaweza kufika Bukoba kwa masaa 8 tu, tofauti na meli ambayo sasa hivi tunayo inaenda kwa 10 mpaka 12. Mheshimiwa Rais, meli yetu ni hii na ambao ulipitishwa na kampuni ya kimataifa ya Lloyds Madrid ubora ndio vyuma, na kama nilivyosema vyuma vyote vilikatwa kule Korea. Hatuna utaalamu wa kukata hivi vyuma. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo ilikata hivyo vyuma, na hivyo vyuma baada ya kukatwa vikasafirishwa kuletwa nchini. Vile vipande vilivyokuja kikubwa sana kilikuwa na mita 3 kwa 3. Kwa hiyo kazi yote ya fabrication ilifanyika hapa na walifanya Watanzania. Na mpaka sasa hivi mradi una wafanyakazi 200 na wa Korea, Watanzania wote na Wakorea wanaosimamia ni 13 tu. Kwa hiyo hii kazi inafanywa na Watanzania. Hii zote blocks zilizokatwa, hizo vyuma vilivyokatwa vilivyofika vikatengenezwa blocks umbo mbalimbali ambazo baadaye zikawekwa kwenye chelezo. Vilivyofika kwenye chelezo sasa vikaendelea kujengwa. Hiyo ndio chelezo yetu pale, hivi maumbo yaliyotengenezwa yakawekwa juu ya chelezo, zikawekwa engine, zikawekwa mitambo mingine, piping, electrical zote zikakamilika, ndio kukamilisha umbo lote hili, ambayo sasa ndio hatua kubwa tuliyofanya tarehe 12 Februari mwaka huu ya kushusha sasa kwenye maji meli. Kwa hiyo hiyo sasa imeshashuka kwenye maji, na kinachoendelea sasa hivi ndani ni hatua chache tu, kama unavyoona kuna vitu vichache vinaendelea, vikubwa kama hivyo nilivyosema vya accommodation. Hali ilivyo sasa hivi ndani ni hivyo, na wameshaanza kufanya partitioning ya vyumba na ghorofa ya pili, kwa sababu hii pamoja na kutabeba abiria 1200, lakini itakuwa na madaraja 6 tofauti tofauti kutoka economy, yani daraja ya uchumi mpaka daraja ya juu kabisa la VVIP, na ndio wanaendelea sasa kukata vyumba na kuweka vitu vyote ambavyo vinatakiwa ndani ya meli. Mheshimiwa Rais, hayo ndio maelezo mafupi ya mradi huu, lakini pia.
Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, naomba nimtambulishe mwenyekiti wetu wa bodi na hawa ni manager, project managers wetu ambao wamesimamia, Luteni Kanali Vitus Mapunda na Luteni Kanali Elias Kivala. Hawa ndio waliosimamia mradi toka mwanzo mwaka 2019 wakati tunaanza. Tuliwazima hawa kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania, kamandi ya Navy. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa niaba ya wafanyakazi wote kwamba umeendelea kutoa pesa katika mradi huu
Naomba watu wasiende kule kwenye meli mpaka tutangaze orodha tafadhali.
na kwa kweli Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tutakapokamilisha meli hii tuta operate kwa manufaa, kwa sababu demand ni kubwa ipo. Route itakayokuwa inaenda hii meli itakuwa inaenda Port Bell Uganda, kwa hiyo itatuunganisha pamoja na nchi nyingine. Kwa mzigo unaobeba ambao ni mkubwa sana, tutakuwa na sababu zote za kwenda pia Kisumu, Jinja, lakini vile vile. Kwa hiyo italeta mapinduzi makubwa sana katika usafiri kwa njia ya maji. Tunashukuru sana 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 kwa kutupa pesa ya kutekeleza huu mradi, na tutakuangusha katika kumalizia hatua iliyobaki. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Rais.
Hongereni sana. Hongereni sana. Hapo nyuma.
Hiyo meli Mheshimiwa Rais inaitwa MV Umoja. Hiyo meli wewe ndio umetoa fedha zote za kujenga hiyo meli, bilioni 19.5. Hiyo meli iliharibika miaka mingi mizigo, na kama unavyofahamu soko la Uganda ni soko letu kubwa sana. Na baada ya kukamilisha, watu walivyoona sasa hivi imekamilika kwa asilimia 95, wameshaanza kutupa oda. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba meli itasafirisha bidhaa nyingi sana kwa kutumia mabehewa kwenda Port Bell Uganda. Mzigo utatoka bandari ya Dar es Salaam au utakuwa umefunguliwa kwenye mabehewa, utaingia ndani ya meli kama ulivyo na mabehewa yake, utaenda mpaka Port Bell, utatoka Port Bell utaenda mpaka Kampala kwa kupitia strip ile ya kilomita 9 ya Kampala. Kwa hiyo itakuwa kwanza kwa spidi iliyowekwa, kwa sababu injini mpya, kila kitu kipya, itakuwa na unafuu pia kwa na haraka sana kufika Uganda. Kwa hiyo tunakushukuru pia. Kwa hiyo sisi tumeahidi kwamba tutaanza kutumia meli Julai kwa sababu imeshakamilika sasa hivi.
Hiyo ya mabehewa.
Hiyo ya mabehewa ambayo iko tayari hapo. Imebaki asilimia 2 tu kumalizia, na tumkandarasi sasa tukabidhi mwisho wa mwezi huu ili mwezi Julai tuanze safari. Italeta mapinduzi makubwa sana kwenye usafirishaji wa mizigo kwenda Uganda. Yeah.
Asante sana.
Na sasa Mheshimiwa Rais anaenda kukagua maendeleo ya ujenzi wa meli hii.
Hongera sana.
Naomba watulivu na si wengine baadaye tutapatia fursa ya kwenda na sema mkuu wa wilaya, waziri, mwenyekiti wa CCM, naibu katibu mkuu, mwenyekiti wa bodi na
Tafadhali watu mnaohusika na utawala mnaweza mkasimamisha orodha ya watu ili kusiwe na msongamano mkubwa sana. Tuwe ndani.
Maendeleo na Ujenzi. Mheshimiwa mawaziri pale, namuona Balozi Pili Chana, namuona pale naibu katibu mkuu wizara ya maji na Wizara yuko pale, wako wengi wengi kweli kweli. Meya Mwanza namuona pale, naibu waziri mkuu namuona pale, Profesa namuona pale, wako wengi kabisa kabisa. Wakuu wa mikoa bila shaka wako hapa. Ni heshima kubwa kabisa. Mheshimiwa Mbarawa amefurahi kabisa waziri akionyesha vidole kwamba mambo huko yameenda vizuri kabisa kabisa. Mzee Wasira, mmoja wa viongozi wa bunge, namuona Mheshimiwa Mabula yuko hapa, waziri wa ardhi, lakini Mheshimiwa Mabula ambaye pia mwingine Mabula mwingine yule ambaye ndio mbunge wa eneo hili. Viongozi mbalimbali wizara ya maji na wizara ya madini naona wako hapa. Hakika mambo ni mazuri zaidi. Bado bendera sijaziona juu, wananchi. Pepeta bendera, Mheshimiwa Rais anapokuja kuchukua nafasi yake. Bendera, bendera juu tafadhali, tumpokee Mheshimiwa Rais kwa furaha kubwa. Asante studio. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya ukaguzi wa meli hiyo, wananchi wana shauku kubwa ya kukuona na kusikiliza. Karibu tafadhali sasa uweze kuwasalimia na kuzungumza nao. Naomba utulivu watu wote, tusipige tena.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.